Twende kwenye pitapita za Kabombe. Leo amekutana na Lupanda. Ni timu gani hasa ambayo walikuwa wakisumbuana nayo wakati wakikutana? Hawana shida, nje ndani wanapata alama zote sita.
Timu zote za ligi kuu kwa miaka hiyo ya 80, timu gani ambayo nyewe mlikuwa kukutana nayo mnawapiga ndani nje?
Ndani nje alikuwa hakuna timu ambayo si natusumbua kama Yanga. Yanga alikuwa ndani nje lazima afe. Akija Tanga anakufa, na akija tukienda Dar es Salaam shamba la bibi kipindi kile.
Yanga.
Achana hii sasa hivi wanaita Taifa ya Mkapa.
Hii sasa hivi Uhuru.
Uhuru sasa hivi. Hii shamba la bibi alikuwa anakufa Yanga bila matatizo. Na ninakumbuka mechi ya kwanza kabisa alikufa nayo mwaka 86 huo 87. Yanga na listi naikumbuka.
Tupe kikosi cha Yanga ambao mlikuwa mkiwapiga ndani nje.
Kikosi cha Yanga alicheza nambari 1 marehemu Sau Kambi.
Naam.
Beki nambari 2 Fred Felix Minziro, nambari 3 kwa alikwenda John Bosco, alihama kule kutoka Red Star akaja Yanga, alisajiliwa. Kipindi kile ni FAT. Sio TFF, ni FAT. Nambari 3 John Bosco, nambari 4 pale alisimama mtu mmoja Saidi Mwaibande Zimbwe marehemu. 5 Salim Kabunda Ninja, 6 alisimama marehemu Mgaya mtoto wa Mweza Isa Asmani.
Isa Osman.
7 huko alikwenda Abubakari Shua Boy, sio huyu mtoto wa Azamu, baba yake mtoto wa mzee wa Kimakonde.
Baba yake.
Abubakari Shua Boy alikwenda nambari 7, nambari 8 pale alisimama Asman China mtoto wa Manzese, Abdalla Asman China nambari 8. 9 pale simama Abedi Mziba Tekero, ndugu yangu yule kidogo akigoma Kigoma huko, ndugu yangu yule mimi kwa upande wa mama mjomba namuita Abedi Mziba Tekero alisimama namba 9. Namba 10 alisimama Mnyamwezi mwenzangu Saidi Mwamba Kizota. Saidi Mwamba Kizota nambari 10. 11 Justin Nicodemus Mtekere marehemu.
Marehemu.
Yanga alikufa 3 Mkwakwani. Nikija kwa upande wa wenyeji ambao ndio walioshinda mechi hiyo, nambari 1 alisimama Mohamed Hamis Makena, nambari 2 Said Salum Kolongo, 3 Douglas Mwani, 4 alisimama mzee mzima Joseph Lazaro kocha, 5 Yasini Abunapili, 6 Maumba, 7 alikwenda mtoto mmoja anamuita Abubakari Hassan Kanju marehemu, 8 alisimama Kasa Musa, 9 Juma Mgunda, 10 alicheza Idrisa Ngulungu marehemu. Marehemu alicheza namba 10 Idrisa Ngulungu. Huseni Mwakuluzo hakucheza mechi ile, kidogo alikuwa na injury. Nambari 11 alicheza Razaki Yusuf Kareka, Yanga kafa 3 Mkwakwani. Wakati kwenye benchi la ufundi pana mzee mzima kocha Said Mzirai pamoja na Mzungu marehemu Mzirai kocha alikuwa kwa simama kwenye benchi la ufundi, akiwemo pamoja na benchi la ufundi na ushindi wote ambaye ni mfadhili Abasi Gulamali.
Wanakufa tatu hapo.
Wanakufa 3 Mkwakwani.
Nani kapiga magoli hayo?
Goli la kwanza na la pili kacheza kafunga Idrisa Ngulungu. La kwanza alofunga Idrisa Ngulungu ilikuwa ni outer. Matokeo yake yule wanamuita Fred Felix Minziro kumfuata goalkeeper ndani kutaka kumpiga kofi, wakati pale katikati mchezeshaji mechi ile alikuwa ni Musa Liaunga wa Rukwa. Refari alimfuata Fred Felix Minziro akamwambia hivi, nitakutoa. Yule kafungwa goli la Ulaya.
Huyo Lupanda
James alikuwa camp manager wakati huo, sasa hivi kit manager.
wakati anatoa hiyo list yeye alikuwa camp manager. Saizi kapanda cheo, yuko Coastal Mangushi hapo kwa wagosi wa kaya Tanga hapo. Saizi yeye kit manager, kwa hiyo kapanda cheo. Wakati anatoa hiki kikosi walikuwa wanaenda kucheza na Mbeya City msimu wa mwaka jana, wakafa moja pale Sokoine. Sasa kabla ya mechi hizo stori zote hizi mzee Lupanda sio HD wa ndani mzee wa Maslomo, ila huyu yupo pale. Ukifika tu Tanga kwa Coastal Mangushi wenyewe yupo hapo. Mmoja kati ya watu wamemtaja hapo Kareka. Kutana na Nasoro bin Sulumu. Wewe unasema watu wanajua mpira, umewahi kumuona Kareka?
Wazee wa zamani.